Thank you, Mr. President. I'm very happy to be here. It's a pleasure to be here. My name is Tim van der Weijden. I'm the director of Blackbirds in the Netherlands. At Blackbirds, we are helping organizations, football clubs, creating more value from their data with AI. And I'm very happy to be here. Yanga is one of the biggest clubs in Africa. They're going through a very important transformation to be more innovative. So I'm very happy to be at Yanga. Yeah, we are starting a co-creation together with both the technical team as the executive team to see how we can bring our technology knowledge of AI and bring it together with the local passion of football and everything at the club here at Yanga. To see what we can do and to build a solution what's really going to be valuable for a football club as Yanga. And with that, I hope that we can set up a benchmark for African football as well. That will be my dream, and I think that will be very, very nice to have here. So I'm looking forward. Again, I'm very happy to be here. I'm also looking forward to tomorrow, to Mwananchi Day. So thank you.
Thank you very much.
Leo muoteeni vizuri.
You want to sit here?
Yes.
Yeah, maybe we can switch.
You can sign it properly.
Thank you.
Kuna maswali itakuja kwenye mic ziko pale pale.
Your name?
Zoezi la kusaini sasa haya makubaliano kati ya Blackbirds na Young Africans Sports Club. Detail nyepesi. Hawa ni watu wanaomiliki teknolojia ya AI ambayo yenyewe inakwenda kudili na uchambuzi kwa lugha nyepesi wa mambo ya kimpira. Yaani kwa mfano ukiichukua mechi ya mpinzani ukaitia kwenye software yao hawa mabwana, wanakueleza kila kitu. Unaelewa, fulani humu amekimbia kilomita 3, hiyo ndio chochote. Yaani majibu unayapata. Hawa wadanganyi bwana. Ukitaka kuwafunga hao pitieni upande huu. Kila kitu kinakuwa calculated. Mnapiga pasi ngapi? Kulikuwa na kilio kikubwa kwenye mpira wetu kwa maana ya takwimu. Takwimu hazipatikani zile zenyewe ambazo ni sahihi. Yanga inakwenda kutibu hilo kwenye klabu yetu. Mechi ya Yanga ikiisha, tunajua tumepiga pasi ngapi, tunajua tumepiga mashuti mangapi, tunajua details zote. Kwa hiyo hii itaturahisishia pia sisi kwenye improvement ya wachezaji wetu. Tayari baada ya hapo sasa, President, kuna zawadi hapa ya jezi. Kabla ya jezi, tusimame kwa ajili ya picha ya mikataba. Mshikiti nyuma kidogo. Yes. Yeah. Kwa ni jambo kubwa sana limefanyika hapa, ndugu zangu waandishi wa habari. Na tunapokwenda kushindana huko sasa kwenye CAF Champions League huko, unahitaji taarifa kubwa za kiteknolojia kama hivi. Unampata mpinzani A mpaka Z. Teknolojia inakusaidia. Wanapiga pasi ngapi na mguu wa kushoto? Nani anapiga back pass nyingi? Nani tumfanyie presi? Huko mbali sana hapa huko jamani.
Thanks.
Naona kama miujiza hivi eh? Hizi ndio level za Real Madrid hizi, Barcelona na Manchester ya zamani.
With their name.
Ndio level zake hizi.
This is for you.
Maana Manchester sasa hivi AI bado.
Put it on tomorrow. Ada wiki mwananchi. Beautiful.
Yes, wanapata pia zawadi ya jezi ya nyumbani Young Africans. Kesho wakija kwenye tamasha kubwa pale, wao wamependeza.
This is for you.
Sasa President, tutawaambia pia Yanga tuna AI yetu kwenye midfield inaitwa Mohamed Doumbia. Watamuona kesho akifanya shughuli yake pale Benjamin Mkapa.
Thank you so much. Yeah. Tumemaliza.
Asante sana, na kufikia hapo President, tumefika tamati na tunawaruhusu ndugu zangu waandishi wa habari kufikia hapo.
Shukrani. Asante sana. Tunashukuru sana.
Bana, kuna maswali? Kuna maswali kweli AI?
Kuna maswali? Yeah.
Basi tuketini viongozi.
Please, you can sit.
Waandishi niwapongeze.
Saying things now, what Mr. President already told you, but unfortunately I don't speak Swahili. But again, I will give my answer to the question as well. So why Yanga? So if we want to set a benchmark for African football, I think it's very important to start with a club which is big, which is doing good in the continent of Africa, which has a great and very large fan engagement, And I think that's what Yanga is. So and besides that, I have to start with a club where there's the will and the energy to really start the transformation. And I think in this phase of Yanga, where we are right now, I think we're in the middle of that phase. It's the right time, the right moment to start here at Yanga. So that's why I think Yanga is a very good club for us to start. Besides that, we had already a very good relationship with the president of the club. Yeah.
Thank you so much.
Once again, Young Africans are pleased to share with you innovations taking place in the club to enable us to escalate to even higher standards. I don't want to take anything away from this wonderful surprise we have for you, so I would immediately like to call upon the president of Young Africans Football Club, Sports Club, Engineer Hersi Ali Said.
Habari za mchana wanahabari, wale ambao mko hapa mkiwa mnarusha matangazo haya moja kwa moja, lakini pia kupitia Azam TV ambayo nao pia wako live kwa ajili ya kurusha mkutano huu wa wanahabari. Kama alivyoeleza mtendaji wetu mkuu, leo tunakutana hapa kwa ajili ya tukio moja kubwa na tukio la kiteknolojia ambalo Club ya Young Africans inakwenda kuchukua hatamu. Pembeni yangu, kushoto kwangu, tuko na wageni wawili. Wageni hawa wanatoka kwenye taifa la Uholanzi na wanakuja hapa wakiwa wanaiwakilisha kampuni kubwa ya teknolojia inayoitwa Blackbirds ambayo ina makazi yake makuu katika mji wa Rotterdam katika nchi ya Uholanzi. Na kampuni hii ya Blackbirds inakwenda kuingia makubaliano na klabu ya Young Africans katika kuongeza utimamu na utayari wa kiteknolojia. Wote tunafahamu dunia ya sasa inakwenda kwenye teknolojia, na teknolojia imekuwa ni kifaa muhimu sana cha kufanya analysis, cha kufanya mapinduzi ya kidigital, lakini pia kitu ambacho kinaweza kupa mafanikio yanayotokana na informations ambazo unazikusanya, na teknolojia hiyo ikakupeleka kwenye hatua kubwa zaidi ambazo sasa kama club tunataka kuziendea. Kiufupi, club ya Young Africans inakwenda kuingia makubaliano ya kutengeneza AI, Artificial Intelligence ya kwanza kwa ajili ya idara ya football katika ukanda wetu wa Afrika. Kampuni hii ya Blackbirds ni kampuni ambayo imejiestablish vizuri katika nchi ya Uholanzi na imeweza kutengeneza AI solution kwa football katika ukanda wa Ulaya. Na moja katika timu ambazo zinanufaika nayo ni timu ya Feyenoord ambayo iko nchini Uholanzi, na yenyewe imenufaika na mfumo huu wa AI ambao umetengenezwa kwa ajili ya kufanya recordings za information za wachezaji kwenye performance zao, kwenye fitness zao, lakini pia kwenye taarifa za kiafya na vitu kama hivi, kitu ambacho katika ukanda wetu wa Afrika tunakipoteza sana. Na mwisho wa siku AI inaweza kupelekea kujua performance ya mchezaji, ushiriki wake katika mechi, mchango wake katika mechi, either ni wa kiwango kikubwa, kiwango cha kati au kiwango cha chini, na huenda pia ikaweza kuestablish information zitakazoweza kukusaidia kufanya maamuzi kama club, whether kuendelea kupata huduma ya mchezaji au huyo mchezaji anapotaka kuuzwa kuweza kufikia thamani ya kujua mchezaji huyu ana thamani gani. Na AI ndiyo dunia inapoelekea, na sisi kama Afrika, kama hatutakwenda kwenye hiyo kasi ya wenzetu ambao wanaenda nayo, namaanisha Europe, tutafika mahali tutaacha nyuma sana, na tukiacha nyuma there is no comeback, tutakuwa bado tuko nyuma mno. So Club ya Young Africans inakwenda leo kuingia makubaliano ya kudevelop AI kwa ajili ya timu yetu na kwa ajili ya matumizi ya vilabu barani Afrika. Tunapokwenda kuidevelop hii kwa informations ambazo tunazo, itatusaidia kupata hizo outputs ambazo ni muhimu sana, na mwisho wa siku sisi tutabaki kuwa pioneer wa mifumo hii. Na kama mnafahamu pia, nafasi yangu kama rais wa vilabu barani Afrika ni nafasi sasa ya kuanza kushare knowledge hii na wenzetu kutoka Afrika. Wakati Blackbirds tunafanya majadiliano nao, tayari walikuwa na mfumo tayari ambao wanao wanaotumia Europe, lakini mfumo huo hauwezi kuja Afrika hapa moja kwa moja ukaingia kufanya kazi. Kuna informations nyingi ambazo tunazikosa, ambazo information hizo ni key kwenye decision ya kuitumia AI hiyo. Kwa Kwa hivyo tukasema kabla ya kwenda kukopi mfumo wa Ulaya na kuuleta hapa, tunatamani tutengeneze mfumo wetu wenyewe utakaoendana na mahitaji ya Waafrika, lakini pia data ambazo zinatokana na Waafrika ambazo sisi tunaweza tukazikusanya. Kwa hiyo ndio maana tumekubaliana tutengeneze tailor-made customized AI for Young Africans, na hiyo baada ya hapo tutaitumia kwa ajili ya kuendeleza mifumo hii ya kiteknolojia kwa vilabu vingine barani Afrika. Kwa hiyo niseme hii ni historia kubwa kwa klabu yetu, tunakwenda kupiga hatua kubwa kwenye teknolojia na tumepartner na watu sahihi ambao wameshakuwa na utendaji mzuri barani Ulaya. Kwa kusema hayo, niwakaribishe sana wanahabari na nichukue fursa hii, let me take this opportunity to invite you guys from the Netherlands. Welcome to Tanzania. I'm sure you are having a good time here for these few days that we've been here. And Young Africans is going to take our technological level to the next level. Partnering with you, and you have a proven record of doing AI with biggest club in European continent. We are more than happy to partner with you, and we are now inviting you to collaborate with Yanga, understand who we are, understand the informations that we have so that we can build AI for Africa. I am sitting also as a chairman of the clubs in the continent. We will take this opportunity as well to share this knowledge as soon as we establish the AI for Young Africans. We will share with the rest of our fellow clubs in the continent, and they are also looking forward for AI. So let me take this opportunity to invite you. Please, the media wants to hear what you have for Young Africans, and they want to know who you are. Thank you very much.